مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي.
Warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anami nabiyina Muhammadi sallallahu alaihi wasallam wa baad. Ndugu Waislamu na ndugu wana darasa wenzangu, kama kawaida tupo kwenye kipindi cha pili, kipindi cha mada au cha somo. Ikiwa leo ni tarehe 25 mwezi 12 wa 12 2022, sawa na tarehe 1 Jumada Thani mfungo 9 mwaka 1444 mwaka wa Kiislamu kwa maana Hijiria. Kidogo tulikuwa tuna usaulifu wa miezi, tulidhani kwamba ulioandama jana kwamba ulikuwa Rajabu. Hapana, ni Jumada Thani kwa maana mfungo 9. Mwezi huu utapokuwa umekwisha, Allah akipenda, ndio tutaingia mwezi wa Rajabu. Huu ni mwezi mfungo 9. Baada ya kuliweka sawa hilo, mada yangu itakuwa ina swali. Kwa nini hatusherehekei Christmas? Kwa nini Waislamu hatusherehekei Christmas? Itakuwa imejikita kwenye swali ambalo ndani yake tutatoa majibu. Inawezekana wewe pia ukawa na majibu mengine ya kufana hayo, pia ni sawa vile vile. Kwanza kabisa sisi Waislamu tunamkubali na kumwamini Nabii Isa alayhi salatu wasalam, kwamba tunamkubali Nabii Isa, tunamkubali Bwana Yesu kwamba ni mmoja kati ya manabii ambao Allah aliwatuma hapa duniani na yeye pia akiwemo. Tena Qur'ani tukufu imemtaja Nabii Isa Bwana Yesu kwa heshima kubwa sana. Tena utasema Nabii Isa ametaja katika Qur'ani historia yake labda hata kushinda historia ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndani ya Qur'ani, kwa sababu historia ya Bwana Yesu imeanza kabisa nyuma kabisa, hata kabla ya kuzaliwa kwake. Imemtaja nani mama yake, nani ambaye ni bibi yake mzaa mama yake, imemtaja ambaye ni babu yake mzaa baba yake mzaa Imrani. Kwa utaona Qur'ani imemweleza Nabii Isa au Bwana Yesu kwa uwazi zaidi sana kulikoni hata manabii wengine ambao waliotajwa ndani ya Qur'ani. Utaona pia Qur'ani tukufu, Allah mtukufu ameweka sura maalum ambapo ni Maryam, sote Maryam, ambapo Allah mtukufu ameeleza uzao wa Nabii Isa alayhi salatu wasalam. Kwa hiyo Qur'ani imemweleza Nabii Isa kwa upana mkubwa sana. Kwa utaona kama sisi Waislamu tunamkubali yule bwana kwa dhati kabisa, na hukuti Muislamu ambaye anayemsema vibaya nabii huyo Allah, Nabii Isa alayhi salatu wasalam. Tunamheshimu sana. Tabu ni pale ambapo ndugu zetu walipokuja na mambo mengine kwamba wakamtoa kwa nafasi yake ya utume, wakamwita Mungu ama mwana wa Mungu ama vinginevyo. Na hakuna dhambi kubwa kabisa kama dhambi ya shirki, kumfanya Allah Subhanahu wa Ta'ala kuna mtu mwingine ama kitu kingine cha kukiabudu pamoja naye. Hivi ndivyo ambavyo walivyofanya wale wenzetu. Na sisi Waislamu hatushughuliki na Krismasi. Sababu ya kwanza niliangalia hapa sababu tatu, japokuwa wewe pia unaweza kupata zingine nyingi sana, lakini mimi nimepata tatu.
Utachangana za kwako pia. Sababu ya kwanza, tarehe inayotajwa kwamba ndiye aliyo tarehe aliyozaliwa si ya kweli. Tarehe inayotajwa ya tarehe 25 Desemba kwamba ndiye tarehe aliyezaliwa si tarehe ya kweli. Tarehe na kitabu chao ama chetu cha Biblia ndio kilichozungumza, si Qur'ani. Kwa sababu ya kwanza kwamba tarehe inayotajwa kwamba alizaliwa Bwana Yesu si tarehe ya kweli. Kwa hiyo hatuwezi tukashughulika na kitu ambacho si cha kweli. Lakini jambo la pili ambalo sisi hatushughuliki na hilo jambo, sababu yake, sababu ya pili ni kwamba Nabii Isa alayhi salam hakuwa nabii wetu sisi. Hakuwa nabii wetu sisi. Yule ni nabii ambaye Allah mtukufu alimtuma maalum kwa watu maalum. Alimtuma kwa ajili ya wana wa Israeli, yale makabila 12 ya wana wa Israeli peke yake. Na kama ni msomaji wa Biblia, ukiangalia kule nyuma kule kwenye ramani utaona maeneo ambayo alipita Bwana Yesu, hakutoka nje ya makabila yale 12. Ndipo utaona kwamba Nabii Isa alikuwa na wanafunzi 12. Kila mwanafunzi mmoja alikuwa akiwakilisha kabila lake katika yale 12. Mathalani, mwanafunzi mmoja alikuwa labda kabila yake alikuwa Muha. Kwa hiyo pale ambapo Bwana Yesu alipokuwa anakwenda kwa Waha, yule mwanafunzi ambaye ni wa yule Muha ndiye alikuwa anamtafasiria ama anakuwa ni mkalimani wake kule kwa anakwenda. Kwa hiyo katika makabila yale 12 na wanafunzi pia walikuwa 12, kila mmoja na kabila yake. Kwa hiyo Nabii Isa alayhi salatu wasalam alikuwa nabii maalum Allah aliyemtuma kwa watu maalum, na ndio maana alikuwa na wanafunzi 12 sawa na makabila 12 ya wana wa Israeli. Sijui tuko pamoja? Tuko sawa? Kwa hiyo leo mtu akijiita yeye ni mfuasi wake haiwezekani. Na ndio sababu alikuwa katika matembezi yake akiombea watu. Wakati fulani alikuwa anapita kwenye ile mipaka ya Tiro na Sidoni kule. Wakati anapita kule, mama mmoja mtoto wake alikuwa ana mapepo. Akamwomba ili amuombee. Akamuita sana, hakugeuka. Baadaye aliyokuwa nao akamwambia unaitwa. Kageuka akasema sikutumwa kwa hawa. Akasema yule mama akasema hata mbwa pia anakula kinachoanguka mezani pa bwana wake. Akiwa na maana kwamba japokuwa si kwa wale waliotumwa, lakini wakati Nabii Isa anafika pale Israeli kutangaza dini ya Uislamu, kwa nabii mwingine alikuwa pale ambaye nabii yule alikuwa Yahaya ama alikuwa Yohana. Ndugu zetu wanamuita Yohana Mbatizaji. Kwa hiyo wakati Nabii Isa anafika pale Israeli, Yahaya alikuwepo anafanya shughuli zake za dini kwa watu ambaye aliotumwa kwao. Kwa hiyo ni sababu mojawapo ya pili ambayo sisi tunayosema hatuwezi tukasherehekea kwa sababu hakuwa nabii aliyetumwa kwetu ama kwa ulimwengu mzima. Nabii pekee ambaye alitumwa kwa dunia nzima ni mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nadhani unakumbuka wakati wale malaika wanapita kwa Nabii Ibrahim kumpa habari kwamba wanakwenda kuangamiza ile miji ya Sodoma na Gomora kule kwa Nabii Luti, walipita kwa Nabii Ibrahim. Kwa hiyo kule Luti alikuwepo nabii mwingine, kule Sodoma na Gomora alikuwa kwa Nabii Luti. Kwa hiyo kila nabii alikuwa na hata Nabii Musa alayhi wasalam baada ya kupata matatizo kule Misri alikimbia kule, akimbia kwenye nchi ya Madian. Kule alikuwepo na Nabii Shuaibu kule. Kwa hiyo utaona kuna nyakati zile Allah mtukufu aliwatuma manabii hata wawili watatu kwa wakati mmoja na kwa watu maalum. Kwa hiyo Nabii Isa alayhi salatu wasalam hakuwa nabii alitumwa kwa ulimwengu mzima, bali Allah alimtuma kwa watu maalum kabisa ambao walikuwa ni wana wa Israeli, yani vile vizazi 12 vya Nabii Yakubu ama Nabii Yakobo. Kwa maana hiyo sisi wa sasa, rais wako ni Mwalimu Nyerere, watu watakushangaa kwamba mimi bana rais wangu ni Mwalimu Nyerere. Watu watakushangaa bana, matatizo ya akili nini? Wakati wake ulishapita. Kama mimi rais wangu ni Mwinyi, watu watakushangaa. Mimi rais wangu ni Kikwete, watakushangaa. Rais wangu ni Mkapa, watakushangaa kwa sababu wakati ule ushapita tayari. Sasa hivi tunaye rais mwingine ambapo ndio rais wa nchi hii. Kwa hiyo kifupi nitaka kuyasema hayo kwamba hiyo ni sababu mojawapo ambazo pekee sisi Waislamu hatujihusishi na hii sikukuu ambayo kama wao wanavyoita, kwa sababu haituhusu, kwa sababu jinsi nilivyozieleza hizo sababu nyingi, lakini turidhike na hizo, ongezea na zile ambazo wewe mwenyewe ulizo nazo. Qur'an tukufu imemtaja Nabii Isa kwamba ni mmoja kati ya manabii watano bora kabisa, kwamba Nabii Nuhu, Nabii Ibrahim, Nabii Musa, Nabii Isa na Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwamba hawa ni tano bora, manabii bora kabisa. Na Nabii Isa ule uzao wake wa kuzaliwa ya bila baba haitoshi yeye kumwita Mungu, sababu wako wengine ambao walizaliwa kabla yake kwa njia nzito zaidi kulikoni njia aliyotokana na yeye. Nabii Adamu kama mtu wa kwanza kuumbwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah alimuumba Adamu ya bila baba wala ya bila mama. Hawa ambaye alikuja kuwa mke wa Adamu, Allah mtukufu alimtoa Hawa katika moja ya mbavu za Adamu. Kwa hiyo Adamu alipata mke kwa njia hiyo, ni njia ngumu sana hiyo. Halafu Nabii Isa alipatikana kwa njia ya mama ya bila kuwa na baba. Sisi tupatikana kwa njia ya baba na mama. Kwa hiyo wanadamu tuko wa aina nne katika namna tulipatikana: Adamu, Hawa, Isa na sisi. Kwa hiyo katika njia hizo zote nne utakuta njia ambayo ilikuwa ni ngumu kabisa ilikuwa njia ya Adamu alayhi salam, kwa sababu wakati wa Adamu kulikuwa hakuna kopi, kwamba Allah aliumba kutumia kopi ya fulani, haikuwepo kopi. Lakini Hawa ilikuwa ni kopi ya Adamu. Nabii Isa pia ilikuwa ni kopi ya watu wengine. Kwa hiyo ile kuzaliwa kwake ya bila kuwa na baba si jambo zito sana, kwamba hilo tu lilitosha yeye kumwita Mungu. Kwa hiyo wale ambao wanaosherekea sikukuu hizi kama leo vile wanasherekea kuzaliwa Mungu, jambo baya kabisa, jambo baya kabisa. Itikadi yetu sisi Waislamu tunasema qul huwallahu ahadun Allahu samadu lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Hii ndio itikadi yetu sisi Waislamu. Kwa hiyo hao wanaosherehekea leo wanasherehekea kuzaliwa kwa Mungu wao. Kwa hiyo ukiungana nao basi nawe pia ni miongoni mwao. Allah mtukufu anaeleza katika sura ya 3 Imran aya 58 59. Allah anasema hivi: inna mathala Isa inda Allah, hakika mfano wa kuumbwa Nabii Isa, kwa maana ya Yesu mbele ya Mwenyezi Mungu, kama thali ya Adam, ni kama vile aliumbwa Adamu, haikuwa ajabu, ni kama vile Adamu. Khalaqahu min turabi, Allah mtukufu alimuumba Adamu kutokana na udongo. Thumma qala lahu, kisha akawaambia ule udongo, akawaambia ule udongo wa sanamu, akawaambia kun fayakun, kwamba fanyika Adamu. Pale pale Adamu akafanyika. Na Adamu hakupita katika zile desturi za kitoto kwamba alizaliwa hana meno, baadaye akaota, akatambaa, akapita zile mambo ya kitoto. Hapana, Adamu aliumbwa pale pale, akatembea, shughuli zikaanza. Kwa hiyo utaona uumbaji wa Adamu ndio ulikuwa uumbaji ni mkubwa zaidi kulikoni Alivyotokana na Nabii Isa ambaye aliishi tumboni kama ambavyo wanavyoishi watu wengine. Anasema alhaq min rabbikan, kwamba hiyo ndiyo haki itokayo kwa Mola wako. Fala takum minal mumtarin, wala msiwe ni wenye kutia shaka kunako habari ya uumbaji wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo Qur'ani tukufu ilivyomueleza Nabii Isa alayhi salatu wasalam. Qur'ani imeeleza namna alivyoumbwa. Kwa hiyo maumbo yake yale sivyo hivyo ambavyo watu wanadhani kwamba ilikuwa jambo kubwa sana. Lakini Qur'ani 3 hiyo hiyo 45 Allah anasema idh qalatil malaikatu ya Maryam, kwamba ya Muhammad, wakumbushe watu wako aliposema malaika Jibril kumwambia Maryam, ya Maryam, ey Maryam, inna Allah yubashiruki, hakika Allah mtukufu anakupa habari njema, bikalimati minhu, kwamba utapata neno litokalo kwake Mwenyezi Mungu mtukufu, ismuhu Masiha Isa bin Maryam. Hilo neno hilo ambalo kwa sababu yule malaika alisema, baada ya kusema lile neno likafanyika mwili kwenye tumbo la Maryam. Kwa hilo neno lilifanyika mwili, anaambiwa utakapomzaa huyo mtoto jina lake utamuita Masiha Isa mwana wa Maryam. Allah anasema wajiha fi dunia, huyo Isa huyo Yesu huyo atakuwa na heshima kubwa duniani, wal akhirati minal muqarrabin, na siku ile mbinguni atakuwa miongoni mwa watu ambao watakuwa karibu na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Utaona Allah mtukufu anavyomuelezea kwa heshima kubwa sana Nabii Isa alayhi salatu wasalam. Huu muda ambao Malaika Jibrili alimpa habari Maryam kwamba atapata ujauzito, katika Luka sura ya kwanza mstari wa 26. Luka wanaita Luka mtakatifu. Luka sura ya kwanza mstari wa 26. Hapa anaeleza muda ilikuwa sema ilikuwa mwezi wa sita. Ilikuwa mwezi wa sita Malaika Jibril alipofika kwa mwanamwali Bikira Maria kumpa habari kwamba atazaa mtoto wa kiume, jina lake Kristo. Halafu tuambiwe leo kwamba alizaliwa mwezi wa 12 haingii. Yaani kibiolojia ya uzazi haingii kwamba atakuwa amezaliwa tarehe 25 mwezi wa 12, mtu ambaye amepata mimba mwezi wa sita. Ndio maana sisi Waislamu tunasema hapana, haiwezekani. Tunasema hapana, haiwezekani mwanamke apate mimba mwezi wa sita halafu mwezi wa 12 ajifungue, haiwezekani. Na hiyo Luka pale chini kidogo, Luka hiyo 2 mstari wa 6 nasema alijifungua kwa siku maalum, alijifungua kwa siku zake zilizokamilika, hakuwa njiti. Mariam alijifungua kwa siku zake kamili, kwa maana miezi 9. Kwa hiyo hakuwa njiti. Kwa kuwa hakuwa njiti, basi tarehe ya kujifungua kwake ya mwezi wake haikuwa mwezi wa 12. Ukihesabu miezi 9 kuanzia mwezi wa 6 utaikuta yuko kwenye mwezi wa 3 vile. Utaikuta kwenye mwezi wa 3 vile ndio mwezi ambao Mariam ujauzito wake ulifikisha miezi 9. Kwa hiyo kama ni tarehe rasmi ambao au mwezi rasmi ambao Mariam alijifungua ilikuwa mwezi wa 3. Haiwezekani ikawa mwezi wa 12. Na hiyo Luka 2:6-7 inasema ajifungua kwa siku zake zilizokamilika, na haiwezekani zikamilike mwezi wa 12, haiwezekani. Kwa hiyo hii ndio sababu tunasema kwamba sisi Waislamu hatushughuliki na habari ya Krismasi kwa sababu hii ni habari ambayo isiyokuwa ya kweli. Nini kilitokea tarehe 25 mwezi wa 12? Kulitokea nini? Kulitokea nini tarehe 25 ya mwezi wa 12 katika mwaka 620 BC?
Before class, ni kabla ya kuzaliwa kwa Bwana Yesu alayhi salatu wasalam, mwaka 620 BC, kulikuwa na mfalme katika nchi ya Babeli. Yule mfalme historia yake, funua kitabu, wana kitabu chao hicho hicho wanaita Yeremia. Yeremia mstari wa 52, hapana, Yeremia ambayo ni sura ya 52 mstari wa 31 mpaka 34, utakuta tukio ambalo lilitokea tarehe 25 ya mwezi wa 12 mwaka 620 kabla ya kuzaliwa kwa Nabii Isa alayhi salatu wasalam. Ukisoma hiyo Yeremia imeeleza kwamba mfalme wa nchi ile alipata tatizo, akawa amehukumiwa kufungwa gerezani. Baada ya kufungwa gerezani yule mfalme, mfalme mwingine aliingia kwenye kuwa mtawala kwenye nchi ya Babeli. Baada ya kuingia yule mfalme kwenye nchi ya Babeli kwa mfalme, ilipofika tarehe 25 mwezi wa 12 mwaka 620 alimtoa gerezani yule mfalme mwenzake ambaye alikuwa amefungwa gerezani. Baada ya kumtoa gerezani yule bana, kwa hiyo lilikuwa jambo kubwa, ikaonekana kila tarehe 25 mwezi wa 12 wao wanafanya kumbukumbu kama vile tukio la kumbukumbu la kukumbuka yule mfalme kutolewa gerezani. Kwa hiyo kila mwaka ikifikia tarehe 12, tarehe 25 mwezi wa 12, wale watu wa Babeli, basi inakuwa ni siku ya sikukuu kwenye nchi yao, wakikumbuka, wakifurahia mfalme wao kuondolewa magereza au gerezani. Sasa imekwenda hiyo mpaka Bwana Yesu alipozaliwa, ili kutaka mambo hayo yaendelee, wakayapachika kwenye dini, wakayapachika kwenye dini ili jambo lile liwe ni endelevu. Kama sabana ile tarehe 25 sasa tuibadilishe iwe ni siku ambayo alizaliwa Nabii Isa au Bwana Yesu, ili iwe ni siku ya mapumziko, watu wakifurahia hiyo, lakini wao wakijua kwamba hiyo tarehe rasmi ni siku ambayo alitolewa gerezani mfalme wao mwaka 620. Kafunue kitabu cha Yeremia sura ya 52 mstari wa 31 mpaka 34. Hivi ndivyo ambavyo sisi Waislamu tunashindwa kusherehekea sikukuu hii kwa sababu haina ukweli ndani yake. Nilikuwa nikisikiliza mahubiri ya leo, mapadri mbalimbali, maskofu mbalimbali, nimemsikiliza Papa akizungumza, lakini wanatuzungumza tu habari ya amani ya dunia, watu waishi kwa amani, lakini hawasemi tarehe kwamba hii ya leo ndio tarehe ambayo alizaliwa Bwana Yesu. Hili halisemwi, hili halisemwi. Na si kwamba hawajui, hapana, wanafahamu. Wale ni watu wamekwenda shule, wanajua, wanajua kabisa, wanajua, lakini namna gani ambavyo wanaendelea kuwapotosha waumini wao. Kwa hiyo hivi ndio ambavyo tulivyoandaa hii mada kwa ufupi, kwamba kwa nini sisi Waislamu hatusherekei sikukuu ya Krismasi, ni kwa sababu ya hizo ambazo tulizozitaja. Nadhani nawe pia unazo za kwako ambazo ulizonazo, kwa nini hatusherekei? Basi ongezea ni hizo ambazo tumezieleza hapa. Basi Allah mtukufu atuwezeshe tuendelee kuwa Waislamu, tuendelee kuwa Waislamu mpaka mwisho wa maisha yetu. Tunafahamu kwamba wengine tulikuwa kule, lakini Allah mtukufu atutoe kule moja kwa moja na atufishe tukiwa Waislamu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Basi hebu tuwe na mazoea ya kwamba tumechukua na tumebadilika, na wala sio unakuwa bado tena upo katika jambo lile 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 lile, unaambiwa kabisa upo katika jambo lile. Tuwe na tunabadilika, na hizo ni mila za wenzetu, ni mambo ya wenzetu kama ambavyo shehe amezungumza, wenyewe wametengeneza hivyo. Kwa hiyo sisi na unakuta watu wanaendelea tu kushiriki full kabisa, una participate kabisa, yani mwanzo mwisho unafanya maandalizi kabisa na wewe lakini kimsingi hilo sio jambo letu. Tunazo sikukuu zetu ambazo zinajulikana, hizo ndizo ambazo tunatakiwa tujiandae, tuandae watoto wetu vizuri, mavazi na nini, na sisi wenyewe na familia kwa ujumla na ndugu zetu na kadhalika, mambo hayo yanaenda vizuri. Lakini haya Ni mila za watu wengine, tusichukue mila hizi. Tumeona jinsi wanavyokuwa na zinaandaliwa na zinatangazwa miezi miwili nyuma, unasikia tu.
Ni kiongozi wa dhehebu moja la Kishia. Kuna dhehebu linaitwa Shia. Ni Shia. Na wale mashia wale wao wanaamini Yesu alikufa. Wanaamini Yesu alikufa wao wale mashia. Na hata wana vitabu vyao vya Kishia. Wanaamini hivyo. Ni katika yale madhehebu ambayo yanapata misaada kutoka Marekani. Madhehebu yanapata misaada kutoka Ulaya kwa ajili ya kugombanisha Waislamu. Kwa hiyo yule Jalala tunamfahamu, tunafahamu na dhehebu lake, tunamfahamu vizuri sana yule bana. Kwa hiyo ndivyo alivyo. Kwa hiyo wale ni kitengo katika makafiri, lakini wanajiita wao ni Waislamu. Na ndio maana hata wanavyosali sio kama sisi. Hata ukisikiliza wanavyoadhini adhana zao sio kama sisi. Wale bana wakitaka kwenda Maka wanakwenda kule Karbala, sehemu moja kule Iraki, ndio wanakwenda kuhiji wao, yani Karbala kule ambapo alikouawa Hussein ibn Ali ibn Abi Talib. Kwa hiyo kifupi, Bwana Ramson, ni kujibu hivyo kwamba hiyo si sahihi, na Jalala ni kiongozi wa kitengo fulani kinaitwa Shia.
أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق